Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kuweka mazingira mazuri na rafiki kwa matibabu ya watu wanaougua magonjwa adimu. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya magonjwa adimu duniani, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema mazingira hayo ni pamoja na kuwa na sera inayobainisha mikakati ya kukabiliana na magonjwa hayo. Dominic Mukiwa ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Maadhimisho ya siku ya magonjwa adimu duniani. Mgeni rasmi Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anatumia maadhimisho hayo kueleza azma ya serikali kupambana na magonjwa hayo.
Nia tunayo, dhamira tunayo, na sababu ya kufanya mazingira wezeshi ya kuwatibu watoto hawa tunayo, kwa sababu ni watoto wetu na katiba yetu inatutaka tufanye hivyo. Kwa hiyo ni commitment ya serikali mbele yenu kwamba tunakwenda kushughulikia mambo haya.
Makamu wa Rais amesema serikali imeandaa mpango wa kubaini watu wanaougua magonjwa adimu ili kuwawezesha, ikiwemo kuwapunguzia mzigo wa gharama za matibabu. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amesema watu wanaosumbuliwa na magonjwa adimu watapewa kipaumbele maalum, ambapo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeanzisha kliniki maalum kwa watu wenye matatizo hayo.
Huduma hizi zimeendelea kuimarishwa katika nchi yetu na sasa watoto wengi wenye matatizo haya wanaendelea kutambuliwa na kupata matibabu ukilinganisha na ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Omari Kipanga na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Zanzibar Ali Hamisi Juma wamesema serikali zimeandaa mkakati maalum kuhakikisha watoto wanaougua magonjwa adimu wanapewa fursa nzuri za mafunzo ya elimu.
Katika mwaka wa fedha 2021 serikali imenunua vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum wakiwemo na wenye magonjwa adimu vyenye thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 300.
Hatuna budi kuweka miundombinu kwenye skuli zetu yenye kuzingatia mahitaji ya watoto wote, ikiwemo majengo na hata vifaa vya kusomeshea na kujifunzia kwa kuzingatia kila mmoja na hali yake. Wenye magonjwa haya adimu hawakuomba, ila ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Watu wanaougua magonjwa adimu pamoja na wazazi na walezi wa watoto wenye matatizo hayo wameitaka jamii kuachana na unyanyapaa, kwani wagonjwa wanahitaji faraja na msaada mkubwa.
Mpaka kufikia hapa mimi sijafanya mwenyewe. Sawa, ninapambana kuonesha jamii kwamba ninaweza, lakini kusimama mwenyewe nisingeweza bila kuwa na wazazi wenye uelewa ambao hawakusikiliza maoni ya jamii kwamba labda mtoto amerogwa akaangaliwa na jicho baya.
Kuanzia mwaka 2013 haikuwa njia rahisi kulea watoto wawili wenye magonjwa adimu, ikiwa mmoja unamlaza ICU, mmoja unamlaza wodi ya kawaida. Haikuwa rahisi mpaka hapo mmoja alipotangulia mbele ya haki. Ili kuponya majeraha yangu, nikaona nina wajibu mkubwa wa kulitanguliza hili katika nchi yetu, ili na watoto wengine watambulike, wapate haki yao ya msingi.
Katika hafla hiyo, baadhi ya wadau akiwemo Waziri wa Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Dr. Faustine Ndugulile na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Karim Manji wamepewa tuzo kutokana na mchango wao mkubwa katika kupambana na magonjwa adimu. Dominic Mukiwa, TBC, Dar es Salaam.